Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: Samia tuendelee kuwa wamoja, ateua bodi NEC ukaguzi wa ndani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Majaliwa ataka mjadala wa bandari usiligawe taifa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika TNBS yajivunia mafanikio biashara uwekezaji, habari katika ukurasa wa pili. Bomba la mafuta ni shukrani kwa Tanzania balozi, habari katika ukurasa wa pili. Simu janja kuanza kuundwa pwani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania Uganda kuboresha biashara mpakani, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Ijumaa ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni salamu za sikukuu, amani, umoja vitawala. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Sababu waliojifungua kukosa hamu ya tendo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Mkataba wa bandari walivyowagawa vigogo, habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika hisia tofauti uteuzi vigogo wapya NEC, habari katika ukurasa wa 3. Kipimo sahihi cha unywaji wa maji kwa siku, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kamari kubeti chanzo mauaji wanandoa, habari katika ukurasa wa 24. Maumivu gharama vifaa vya ujenzi kuanza kesho, habari katika ukurasa wa 25. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni BAKWATA na bandari, wasikilizeni wapeni majibu wananchi, waziri mkuu atoa msimamo wa serikali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Samia Mwinyi wasisitiza amani kutogawanyika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 17. Mbaroni tuhuma kumwagia tindikali mke na mumewe, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nipashe limeandika uhaba wa dola wakwaza ununuzi malipo ya tumbaku, habari katika ukurasa wa 3. Migogoro ya ardhi Dodoma yashtua mkakati wa sukwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe michezo limeandika Yanga yakana kufungiwa usajili, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utatuzi migogoro ya ardhi washika kasi, Waziri Dr. Mabula aweka vipaumbele 12 hadharani katika mwaka ujao wa fedha, yasema lengo ni kuondoa kero malalamiko ya wananchi kwa Rais Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Wizara Maliasili na Utalii yaanza kwa kishindo Sabasaba, habari katika ukurasa wa 4. NGOs zaaswa kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ya taifa, habari katika ukurasa wa 5. Upendo mapambano dhidi ya dawa za kulevya vyatawala swala la Eid al-Hajj, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Samia afanya uteuzi wa ujumbe wa tume ya uchaguzi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, tutaifanyia mageuzi kamisheni ya wakfu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kampuni za China zakaribishwa kuwekeza Zanzibar, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mjadala wa bandari usiligawe taifa, Majaliwa, habari katika ukurasa wa 3. BOT kubadilisha mfumo wa riba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Beit Al Ajaib yaibeba historia Afrika Mashariki, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mkataba wa bandari, Profesa Shivji achomoka pangoni, aitaka serikali kutumia vizuri maoni na ushauri wa wadau mbalimbali, ataka busara ya bunge ya kuridhia mkataba huo iheshimiwe, aishauri serikali kuketi na kupitia tena baadhi ya vifungu vya mkataba huo. Habari kwa urefu zaidi Katika kurasa za ndani za gazeti hili, Rais Samia ahubiri amani, umoja na upendo kwa Watanzania wote. Majaliwa mijadala ya bandari isiingie kuligawa taifa, asema tusitumie nafasi hiyo kutugawa kiitikadi, kidini na kisiasa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali kuja na vipaumbele 12 utatuzi wa migogoro ya ardhi 2023 2024. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari Ijumaa ya leo. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa alihusia taifa, asema mjadala uwekezaji bandari ya Dar es Salaam usiligawe taifa, ataka Watanzania kuepuka kuhusisha mjadala huo kiitikadi, kidini na kisiasa. Aweka wazi kuwa serikali itapokea maoni na ushauri kutoka kwa wadau kwa nia njema. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sheikh Ngeruko ampongeza Rais Samia kupambana kuinua uchumi wa nchi. Profesa Shivji, bunge imesharidhia mkataba uwekezaji bandari Dar es Salaam. Bosi Kadco ayahakikishia usalama mashirika makubwa ya ndege duniani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti wa Machinga limeandika Rais Samia afanya uteuzi NEC yumo mkaguzi mkuu wa serikali. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani yenye limeandika usajili Simba mpya wamtikisa Gamondi, awapigia mastaa Yanga, wapa wiki mbili, aja na mikakati mipya Jangwani. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika kuna mahali kuna tatizo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12, Man City ilivyowazidi akili Chelsea Man United. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam FC Mtibwa kazi ipo, Wakenya wambeba Zuchu Bongo habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Ijumaa ni Kagera Sugar versus Geita Gold, mchezo utapigwa saa 9 alasiri Azam Complex. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi. Usisahau kuandika maoni yako kwenye comment hapo chini.